Cage system. Watu wengi wanaweza kaoji nini maana ya cage system? Ni eneo maalum la kutunza vifaranga ama kuku wakubwa. Kuna miundo mbalimbali ya cage, lakini leo nataka nitaje miundo mitatu muhimu ambayo inapatikana kwa sasa. Muundo wa kwanza ni muundo wa kutunza vifaranga ambao unaitwa chick cage. Hizi ni cage ambazo zimetengenezwa maalumu kwa ajili ya kutunza vifaranga. Lakini muundo wa pili ni muundo wa kutunza kuku wa mayai kwa maana layers cage. Cage hizi zipo muda mrefu na mara nyingi wanafugwa kuku wa mayai na wanaweka humu baada ya kufikisha umri wa miezi 3. Lakini muundo wa mwisho ni cage kwa ajili ya kutunza kuku wa nyama kwa maana inaitwa broiler cage. Cage hizi ni maalumu kwa ajili ya kutunza kuku wa nyama. Watu wanaweza kaoji nini faida ya kufuga kuku katika cage? Nini faida ya kufuga kuku katika cage? Moja kati ya faida ya kwanza ni rahisi katika kuwawekea chakula. Maana yake inapunguza asilimia 70 ya upotevu wa chakula iwapo utatumia njia nyingine. Lakini husaidia kuokoa mayai kuliwa na kuku ama kupasuka, maana una muundo mzuri wa kuku akitaga yai kujisafirisha na kukaa eneo nzuri na salama. Lakini tatu, hupunguza magonjwa kwa asilimia 90. Kwa maana kunakuwa hakuna unyevunyevu wala hakuna dalili yoyote ambayo inaweza kuchangia magonjwa. Lakini ya nne ni rahisi kufanya usafi. Iwapo utakuwa na keji itakuwa ni rahisi kufanya usafi ndani ya banda. Ya tano na ya mwisho ni rahisi kuku wako kuwapa chakula na maji, kwa maana keji nyingi zina mifumo maalumu ambayo imetengenezwa automatically ya chakula na maji. Kila chenye faida akikosi kuwa na hasara. Nini hasara za kutumia mfumo wa cage? Hasara ya kwanza ni gharama ya kuweka ama gharama ya matengenezo ya cage. Cage nyingi ni kweli bei yake sio aba, nyingi zinaanzia 450,000, 500,000, 600,000, inategemea na idadi ya kuku ambayo unatunza. Lakini hasara ya pili ya kutumia cage ni kwamba unaondoa kuku katika asili. Kuku kiasili anapenda akae juu, anapenda atembee, anapenda kupalua chakula, foraging, lakini cage inambana kuku kuwa katika eneo dogo, inaweza ikamnyima uhuru wake ambayo amezoea. Aina za cage, mtu anaweza kauliza zipo aina ngapi za cage? Aina ya kwanza ambayo imezoeleka ni battery cage. Aina hii ni cage ambazo zinakuwa zina vyumba viwili vitatu ambayo kila chumba wanakuwa wanakaa kuku kiwango sahihi ambacho kinahitajika, na hii watu wengi wanaitumia. Aina ya pili kitaalamu inaitwa enriched cage. Cage hii ni aina ya cage ambayo ndani yake vinapatikana vitu ambavyo kwenye banda ya kawaida vinaweza kupatikana. Ndani ya aina hii ya cage kunapatikana sehemu ya kuku kuchezea, sehemu ya kuku kupumzika kwa maana roosting area, lakini inapatikana mpaka viota ndani ya hii cage, na asilimia kubwa ya hii cage ndio kuku waga wanafurahia na kuipenda zaidi kuishi. Lakini aina ya tatu inaitwa floor cage. Hii ni cage ambayo inakuwa ardhini na inakuwa rahisi kuku kuwa na space kubwa ya kutembea na kuzunguka kutafuta chakula. Kwa maana inakuwa inasaidia zaidi kwenye space management. Aina ya mwisho ya cage ni cage ambayo wooden cage. Cage hii wanatengeneza watu wengi na gharama yake ni nafuu ukilinganisha na hizi cage nyingine ambazo zinatumia aluminium ama chuma katika kutengeneza kwao. Nafikiri mpaka saa hizi utakuwa umepata idea, umepata mawazo ya kujua aina mbalimbali za cage. Kwa kusema hayo niseme asante kwa kusikiliza video hii.